Tofautiana kiitikadi, yani mimi kuwa CCM, wewe kuwa Chadema isifanye kuwa maadui mpaka tukataka kuuana. Mimi binafsi swala la kuchoma duka la Billnass, Bilnenga, swala la kwenda kubomoa pale kwa Jux, mfano nimeona kuna supermarket huwa mimi naendaga kununua pale pale, duka la Jux liko juu. Just imagine wanajifanya wana beef na Jux kwa sababu Jux alikuwa anafanyia kampeni CCM, wamebomoa mpaka Zuri supermarket iko chini pale. Haya, dada wa watu yuko Marekani, sijui huko. Hayuko hata kwenye mambo ya siasa. Bora hata mimi mnaweza mkasema nilinunua mpaka magari V8 kwa ajili ya kampeni. V8 tatu 300 zipo mpaka leo. Nilinunua kwa ajili ya kampeni kwa sababu ya kumpenda mama. Kuna watu wameharibiwa maduka, watu wamevunjiwa biashara, watu hawana kazi. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, kuna watu hawana biashara, hawana kazi, hawana pa kushika kutokana na haya mambo yaliyoendelea. Kwa hiyo mimi binafsi sijutii kuwa upande niliopo, wala si regret kuwa CCM, wala si regret kuwakataza watu kufanya maandamano, kwa sababu maandamano yamefanyika na yameleta vurugu, yameharibu vitu vya watu, watu wamepotea. Mimi siwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao tuna mbona kama hili friji liko empty sana? Hili friji namna gani vile? Mbona kama vitu hamna huko? Mimi siwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao tumechangia machafuko, ndio maana nilikataa. Watu wote ambao walihusika kuchangia kuwaambia watu waende barabarani wakafanye vurugu ni watu ambao wamesababisha uharibifu wa maduka haya ambayo tumeharibiwa magari na masheli manini. Mimi supermarket yangu imechomwa, imeibiwa kila kitu kutokana na hizi mambo. Utasema oh, mbona wewe itangazaji? Sio kila kitu tunaweka kwa majina yetu my friend. Njoo. Sio kila kitu tunaweka kwa maduka yetu, kwa majina yetu, lakini kitu ambacho mmekifanya tukienda mbele na kurudi nyuma kinakwaza, kinakera na sio cha ku, yani mimi kama public figure sijutii kukataza watu kwenda kufanya maandamano. Sijutii. Yani hilo.